Na wewe jirani, siku hizi
Ah, hapana.
Hapana, msianze kupigana.
ni nini? Ni nini?
Mimi mpaka niongee ukweli.
Ni
Kwa nini
Msianze kupigana bana.
nini?
umezoea mtoto?
Tunaulizana nini?
Achilianeni
Hapana.
Unaulizana mtoto nini?
tafadhali.
Nakwambia
Nini mtoto
Achilianeni.
mtoto utatoa, mtoto
mgani?
Achilieni.
utamtoa.
Hapana, huyu mama amenizoea
Acha.
Utamtoa mtoto.
sana.
Hapana, wachilia.
Hapana.
Amenizoea. Sasa
Mtoto.
Wachilieni, wachilieni.
aende. Ani ndio huyo.
Hapana.
Ameniletea polisi.
Atoa
Ndio
Hapana.
mtoto.
huyo.
Tulieni, achilieni.
Ndio huyo.
Tulieni.
Ndio huyo.
Ni nini? Tulieni bana. What is this?
Sasa nimemfanya nini huyu?
Ni nini bana? Ni nini mnaulizana?
Nimemfanya nini? Mimi sijamgonga, hata sijamguza.
Nini mnaulizana? Guys, as we promised, lazima turudi hapa because guys, mazeni waambieni hizi kesi si rahisi. They are not easy at all, at all, at all. Kesi ya Amina tumetoka, kesi ya Katal, kesi ya Riaga. Hizi makesi si rahisi watu wangu. That is why naomba support yenyu, share the video. Nikwambia the first thing ukiingia hapa kwa Yuzzy Comedian Show, aka Shikanisha Dots, una like that video. Like the video. Alafu kama huja subscribe mazee, subscribe. Usiwachwe nyuma. Naona tuna watu wengi sana. Please subscribe. Si ni kweli? So uko chonjo?
Niko chonjo kabisa.
Uko tayari? Tulikuwa tuna organize security na team because wako behind the camera. Tumesema hakuna haja tu. Okay, polisi najua hapendi kuonekana because niko sure wameana baki, sijui mambo na polisi, si hata wewe ushaiona hivyo. Hapendi kuonekana, so wako behind with us and we feel safe na tunataka twende. Uko tayari? Ni hapa.
Niko tayari.
Twende kazi.
Twende. Oh, mama msimuache. Mumshike. Hiyo ndio furaha yangu sababu amenifanyia mambo mingi sana.
Tumshike kabisa.
Mimi hata nikisikia ameenda leo nafurahi.
Aha. Security uko wapi? Oh, samahani, nikufungie. Nirudishe gate ama niache wazi, unajua anything can happen. Anaitwa mama nani? Ama unamjua aje?
Namjua kama jirani yangu. Sasa mimi nataka tu mumbebe.
Kwake ni wapi?
Kwake ni kule.
Kule mwisho.
Huko mwisho.
Si utuitie yeye. Ongoza tu tuitie. Najua uko tayari wadau, eh? Uko sawa? Eh? Unaitwaje? Muite tu. Ako. Odi.
Karibu.
Ako kweli?
Hako.
Ni hapa.
Ni hapa. Acha nibishe.
Karibu. He. Huyu ni nani?
Huyu mrespect, hii ni serikali.
Hata kama ni serikali amekuja kwangu kufanya nini?
Tunataka kujua mtoto ulipeleka wapi?
Mtoto wa nani?
Mbona hatuoni mtoto? Na mtoto tulikuwa tunamuona.
Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Mbona mtoto tuna miezi 6 hatuoni mtoto na mtoto alikuwa hapa.
Ni mtoto mgani huyu nasikia ukisema mtoto wa kijana wangu mgani?
Mtoto wa kijana wako. Wa ule bibi wa kwanza mwenye alienda ng'ambo, ako na
Mi kijana wangu hana mtoto.
Ma'am,
yeye tulikuwa tunamuona.
Kijana wangu hana mtoto.
unajua tumebidi tu tutumie jirani kwa sababu hatuna any other option.
Tupatie mtoto.
Sijui tuende hata kama ni pale kuna nini tuongee. Hawa hii timu unaona, hawa ni polisi wawili.
Sioni funga huko.
Because of I don't know what is happening. Na naomba tu tusonge hivi. Njoo. Huyo ni wa jirani bado.
Ni wa jirani.
Sasa ma'am, tunataka kujua kinagaubaga, ndio maana tumekutafuta. Hatuna ubaya. Tafadhali. Hatuna ubaya. Because kesi sahi imefikia mpaka serikali, ni it's a very difficult case.
Na sikatai.
Unaona?
Yaani jirani na mimi na huyu mwenye alikuwa amekuja hapa anaingililia wapi?
Yeah. Sasa unajua jirani yako ametupatia story. Akatuambia A to Z. Sasa tumesikia ni kama hata umefungia mtoto huyo mwenye anapiga kelele huko sijui ni wa nani.
Ni wa jirani.
Wa jirani bado. Ametembea kwako.
Ametembea kwangu.
Sasa tumesikia story unachukua watoto unawafungia huko.
Nawafungia wapi? Mimi hakuna watoto mimi mwenye
Hivyo ndio
Amefungia.
nafungianga.
Ako na mtoto wa kijana wake.
Uko na evidence, uko na evidence. Tukienda huko unaweza mtoa.
Majirani wote wanajua.
Wajirani wa gani?
Wote hata kijiji mzima inajua.
Hakuna, mimi hakuna mtoto mwenye nafungiaga.
Tunataka mtoto wa kijana wako ule bibi wa kwanza mwenye alienda ng'ambo.
Ako wapi? Unajua mahali yako?
Wewe ndio umemficha.
Hakuna mahali mimi nimemficha.
Umemficha juu ya pesa zile ulikuwa unataka.
Nimemficha, nitamficha wapi? Kwani ni pesa gani nilikuwa nataka?
Hebu toa hizo pesa. Hebu toa mtoto.
Tunasikia mtoto
Mimi sina mtoto.
Mtoto uko naye umemficha.
miezi 6 hajapatikana.
Mimi sijui maneno na mtoto. Mimi hata huyo mtoto mwenye anasema mimi sijui.
Miezi 6.
Majirani wote wanajua.
Unajua Nancy, unajua Nancy.
Nancy aliletwa kwangu siku moja na akaenda, hajairudi kwangu tena.
Wewe ndio umemlea. Umelea Nancy, ulikuwa ukikaa na yeye na
Mimi sikuwa nakaa na yeye.
Mbona unatuficha?
ulikuwa unamtesa.
Mimi hakuna kitu yenye naficha.
Aliletwa kwangu siku moja na siku ya pili ni ile wakati walikuwa anataka kukuja kunikopa pesa.
Anadanganyana. Ameishi na huyu mtoto, alikuwa anamlea,
Hakuna kitu yenye mimi nadanganya.
Hebu tusikie, nataka tusikie, hebu tuambie.
lakini amelea huyu mtoto, alikuwa ameishi na yeye na ameishi kumtesa, kumchapa, na hata ako anamwogesha, ako anampea mpaka chakula. Na huo mtoto nikimpea chakula anamchapa. Huo mtoto venye amekosekana venye imesemekana mama yake anakuja, na yeye ndiye anajua mahali amepeleka huo mtoto.
Toa mtoto.
Mi hakuna mahali mtoto, mi
Majirani wote wanajua.
Okay, kulienda aje juu kwa sababu unahepa story.
hakuna kitu yenye najua.
It is getting serious.
Mi hakuna story. Mimi hakuna kitu yenye ninahepa mimi. Mimi wakati mlikuja hapa mpaka na huyo Nancy, nilimwambia yenye iko na nikaongea ukweli.
Hebu tuambie ukweli.
Mbona huyu jirani anataka kuingililia hiyo maneno na hajui hiyo maneno venye walipelekana na huyo kijana? Hadi saa hii huyo kijana wangu sijui mahali yako.
Kulienda aje jirani? Juu mimi ni kama anaruka story.
Mtoto ameficha na yeye ndiye amemficha, na hata majirani wote wanajua yeye ndiye amemficha, lakini anakataa. Hata Nancy saa hii mahali yako analia juu ya mtoto wake.
Mi sijui.
Patiana mtoto.
Analia. Maybe kuna kile yenye wameongea na Nancy.
Unajua you are making it difficult na ndio maana nimekuja na security because hatutaki kurefusha story.
Wacha nikuambie, hata kama unakuja na hiyo security, mimi hiyo ni kitu yenye haiko. Hata saa hii tukienda ndani, mimi nitaongea ile kitu yenye iko. Juu huyu Nancy atanipea mtoto wangu.
Hapana.
Nimesikia miezi 6, nimesikia miezi 6 mtoto hajapatikana.
Hajapatikana na mimi hata sijui.
Miezi 6.
Hata wacha hata hivyo.
Nancy amekaa Qatar miaka 3.
Amekaa miaka 3.
Haya, miaka 2 alisema alikuwa na communicate na mtoto. For one good year mtoto hajakuwa akiongea.
Mtoto alikuwa na kijana. Na mimi naongea ukweli yenye iko ndani yangu.
Tuambie ukweli, tuambie ukweli.
Hata tukienda pale kotini, mimi nitaongea ile kitu yenye iko ndani yangu. Na hata huyo kijana atafutwe, atakuja kusema mimi hapo
Hakuna.
Mbona umeficha kijana?
siyuko.
Hebu nipe, goja goja, kijana wako unasema kijana wako alikuwa na mpango gani?
Mimi sijui mahali
Walikuwa na mpango na mama yake.
Anaitwa ni huyo Ian ama ni nini?
Ni huyo Jeff.
Oh, Jeff. Anaitwa Jeff. Ni mpango ilikuwa gani?
Walikuwa na mpango na mama yake. Venye huyu bibi wa kwanza ameenda ng'ambo, huyu mama ndiye amemtafutia bibi wa pili. Na huyu bibi wa pili kwanza hata alikuwa anachukia huyu mtoto sana. Na ndio bana huyu mtoto alikuwa amepelekwa kwa huyu mama yake akakaage huko. Na huyu mama yake alikuwa anataka huo mtoto. Ameishi kumtesa, kumtesa. Mara ya mwisho venye amesikia mama huyu mtoto anakuja, ndiye ameficha huo mtoto na hata saa hii ajulikani mahali yako.
Mimi nataka sana huyo mwenye unasema nilitafutia kijana yangu akuje aongee ukweli.
Na ni kama ulimtafutia, amemtafutia.
Mimi sijatafuta, hakuna kenye nimetafuta mimi. Na nakwambia hata tukitoka hapa tuende kwa bao, mimi nitaongea ukweli yenye niko nayo.
Amemtafutia na huyu mama ni mbaya sana.
Mimi hakuna kitu yenye nimemtafutia.
Hakuna mtu ajui mama ni mbaya. Na hizo zote anaongea ni uongo.
Haina shida.
Na hakuna mtu amjui ploti mzima.
Nani anaongea? Nani anaongea uongo?
Umetuhangaisha hata umetuchokesha juu uongo zako, maneno mbaya mbaya unakuaga nazo.
Nani amemchokesa? Ni nini? Mbona unakuja kukaa hapa kama umechokeswa? Unafaa kuhama. Juu sasa unakuja kuongea maneno, unakuja kuongea kitu.
Wewe unajua wewe ni caretaker. Si wewe si mwenye ploti.
Najua hata hiyo yote yenye unaongea hapa ni kitu yenye inaelewekana. Lakini mbona unakuja kudanganya? Ati mimi ndio
Si kudanganya, kukuambia
Okay, ni uongo gani
natafutia kijana wangu.
ukweli.
anadanganyana?
Na si ndio hiyo anakuja kusema ati mimi ndio, anakuja kusema ati mimi ndio nilitafutia kijana wangu bibi.
Ni uongo gani anadanganyana?
Mgani huyo? Si huyu ni rafiki yake.
Alimtafutia.
What are you hiding?
Saa hii wanakaanga na huyo msichana.
Unatuficha nini?
Sasa yeye ndiye anajua hiyo maneno sana.
Mpaka majirani hawawezi kaa na amani of which
Huku hatukaagi na amani.
Mimi nakuanga na amani, mimi hata sinaga shida na watu.
Hatukaagi na amani huku mpaka kapeg kaezi ka kwa nguo anatoa.
Sinaga watu. Hata watu akitafutwa yeye ataonekana yeye ni fitina ako nayo na mimi.
Hakuna fitina juu majirani wote wanajua.
Ako na fitina na mimi. Mimi sina, hakuna kitu yenye mimi najua. Hiyo yote anaongea, tuende tukaongelelee mbele.
Majirani wote wanajua huyu si mama mzuri. Hata chifu ameshakujua, mzee wa kijiji amekujua.
Chief alisema nini?
Chifu alisema venye tulifika huko.
Okay, kesi ilikuwa nini ya chief?
Kesi ilikuwa walipigana na mama mwingine kwa hii ploti. Alikuwa anamwambia atoke aende. Wako wanasikizana na walipigana vita kubwa sana. Lakini walikuwa wanaulizana mtoto juu huo mama amepewa huo mtoto chakula. Na venye walienda kwa chief, alienda kudanganyana, wameulizana manguo, wameulizana peg. Sasa hata chief alishika ni peg. Na sasa venye tuliongea kuhusu huo mtoto, huo mama ndiye imefika mahali mpaka ameficha huyu mtoto, ati ndio sisi tusirudi kumsaidia.
Wewe ulienda chief alikuja huko ama mlienda kwa chief?
Tulienda kwa chief, tulimfuata huko juu ametuhangaisha kabisa kwa hii ploti, hatukai na amani.
Uko na ukweli?
Niko na ukweli.
Uko na ukweli? Hata tukiita chief utasimama na hiyo maneno yenye unaongea.
Niko na ukweli. Ukweli hiyo maneno.
Nataka chifu aitwe ndio tujue hii kesi kuhusu hii maneno.
Okay, kulikuwa na kesi ama hakukuwa na kesi?
Mimi sijui hizo makesi zenye anasema.
Nataka kujua kesi yenye mlikuwa umepelekwa, sijui umepigana na jirani.
Si ndio hiyo sasa atuambie, yeye ndiye anajua sana.
Unajua unatuficha.
Mimi hakuna kitu yenye naficha.
Anakuaga hivyo. Huyu mama anakuaga, hakuna kitu anakubaligi hata moja, hakuna kitu anaweza kubali.
Nakwambia mimi hakuna kitu yenye naficha. Haina shida, mimi nifanye mbaya, lakini mimi najua hata tukienda kotini nitasimama na ukweli wangu. Hata Majirani wenye wanakujua wewe venye unagonganishanga hiyo boma yangu, wataenda wasimame pale na wataongea ukweli yote.
Kwani huyu anagonganisha boma?
Huyu anagonganisha boma. Sasa si unaona sasa anakisema ati tukienda kwa chifu ati mimi nachapa mtoto, nachapa mtoto
Kivipi?
Huyu mama anakuwa muongo hivyo.
nini?
Unasikia venye anasema juu hataki mfuatilie.
Hata huyo mtoto mwenyewe ni mtoto mgani huyo ananiambia? Na mimi sijaiona mtoto tangu asaliwe, mimi simjui.
Do you know we are unajua tuna record hii kitu na tunaitumia mali.
Simjui. Umesikia? Tutaitumia. Ni mimi hapa sina shida.
Unasikia anadanganyana. Amesema mtoto alikaa kwake siku moja. Sasa tena amesema hajaimuona. Umeona anadanganyana?
Mimi nimesema mama yake aliletwa kwangu siku moja.
Anadanganyana.
Tangu huyo mwanamke aletwe kwangu, wakati walienda, walirudi siku ya pili, ile wakati walikuwa wananitafuta, wanakopa pesa kwangu. Tangu 150,000, wakati walienda sijai waona tena.
150,000.
Alikuja wakati ulikuwa hapa, mlikuwa na wao. So hii maneno huyu mama anaongea mimi sijui.
Na mbona alikuwa anakutumia pesa kutoka ng'ambo? Kwani alikuwa anakutumia pesa ya nini?
Mimi nataka statement ya ile pesa nilikuwa natumiwa. Simu niko nayo, hakuna kitu yenye nimeharibu. Kila kitu yote hakuna kitu yenye nimerabu. Hata simu yangu ya mwisho kuongea na kijana wangu walibadilisha line na wakapotea hivyo. Hata saa hii yenye tunaongea hapa, sijui huyu mahali kijana wangu anakuanga. So huyu akiongea mimi nashindwa ananiingililia nini mimi? Ni nini
Tunataka mtoto.
Okay,
Tunataka mtoto.
ananitakia kwangu?
okay, nani anaingilia mwingine juu?
Huyu ndiye ananiingililia.
Hapana, sisi tunataka mtoto.
Huyu ndiye ananiingililia.
Serikali fanyeni jambo.
Haina shida, haina shida.
Tunataka mtoto. Toa mtoto.
Mimi hata nikipelekwa kotini nasimama na ukweli.
Toa mtoto. Mtoto utatoa.
Nitasimama na ukweli.
Nimekwambia we are recording, huh? Whatever you are saying it might be used na itatumika. Because mbona sasa mnatesa msichana yenyewe?
Najua hiyo yote yenye unasema ati inarekodiwa, najua. Mimi sijui, huyu ndiye anajua, yeye ndiye anaonekana anajua vizuri.
Unajua kitu moja, let me tell you something. Vile ulitupokea the first time, ulimaanisha that you hatuwezi kuhandle. That is why hata tumetafuta nini polisi. Because kuongea tu hivi, tukae tu chini tuongee, ni kitu kubwa sana. Hautusikizi, hautaki kujua what is happening.
Mimi sitaki kujua juu sababu nilikuja na nikamuelezea fenya yao huyu kijana wangu na huyu msichana, wakati walikuja wakaniimbia 150,000. Nilimuelezea kila kitu na nikamwambia mimi sitaki kuona huyu bibi juu fenye alipeleka kijana yangu, mimi nataka kijana yangu. Mimi hadi saa hii mahali niko na pressure juu ya kijana yangu. Ako na karibu miaka 3 sijai muona.
Sasa yeye anataka kijana wake na ndio maana ameficha mtoto. Atoe mtoto na ndio maana ameficha kijana.
Mi hata huyu mtoto simjui. Nikusikia nilikuwa nasikia na watu na huko kwa barabara. Ate si wewe ulizaliwa, si utuitie chai. Nikamwambia mimi hata sijui kama nimezaliwa hata sijazaliwa. Huyu sasa anaropokwa maneno zake.
Mbona naona kama una compose story utufiche?
Mimi hakuna kitu yenye naficha mimi.
Anawaficha.
Hebu sema vile umeniambia pale kuhusu huyu.
Anawaficha sababu mtoto alikuwa anaishi na yeye. Na alikuwa anashinda amejificha pahali hivi, ameji nini. Juu hakuwa anamuogesha, hakuwa anamvalisha nguo na hakuwa anampa chakula. Na akimuona akikuja kwa jirani anamchapa. Huyu mama anajua na ameishi kukana maneno hivyo.
Ako na evidence.
Hata saa hii.
Wacha tusikie step by step.
Ako na evidence.
Niko na evidence juu majirani wote wanajua na wanakijiji wanajua. Na hata saa hii mimi naogopa. Mkitoka hapa, mimi maybe nihame na nyinyi sababu sijui atanifanya nini.
Mimi siwezi kukufanyia kitu, siwezi kukufanyia kitu.
Juu nimeongea ukweli.
Tutaenda tusimame kwa bao. Hapo ndio utaongea ukweli na mimi niongee yenye iko ndani yangu. Mimi sina shughuli na wewe.
Tupeleke huko.
Sina shughuli na wewe, hata siwezi kukuharass.
Na sio na form plot mzima chaos, chaos, chaos.
Ploti gani? Ploti gani? Yeye ndiye anajua. Kila mtu wako.
Kwani kunaendanga aje?
Na hakuna mtu mwenye anabishangi mlango ya mtu.
Ukweli huu mama anakuaga hivyo, lakini nimuomba tu serikali. Tupelekeni hapo mahali anataka na atatoa huo mtoto. Huo mtoto atatoa.
Haina shida.
Juu amemficha.
Huku kwako nasikia umeficha mtoto. Huyo goja, goja.
Hakuna mtoto, mimi ule mtoto mwenye ako, mimi ule mtoto mwenye ako kwangu ni wa huyu jirani. Na hadi saa hii mama yake yuko.
Huyu jirani. Na niulize, mbona umemfungia?
Na mama yake yako.
Sijamfungia mimi. Wako na msichana wangu kwa nyumba.
Umemfungia aje?
Umemfungia na mama yake yako.
Sijamfungia, na kwambia wako na msichana wangu kwa nyumba.
Tulikuwa pale, ukarudisha mlango, ukafunga.
Ehe. Ehe. Haina shida.
Sisi tukisema
Nataka si nyinyi ni serikali. Tuingie kwa nyumba, muniambie wako na nani? Uone ni TV wanawosi. Hakuna kitu kingine yenye wanafanya.
nafungua hapa.
Sasa mnaniingisha kwa shida gani? Iko wapi? Ni nini yenye naficha? Ni nini yenye naficha? Hiyo yenye naficha? Hakuna. Si ndio mtoto ana watch TV?
Bibi mambo.
Anafanya kazi yake.
Sasa
Sasa huyu anakuja kuniambia tena ficha ficha watoto.
Unaficha watoto wenyewe na huo mtoto lazima utamtoa.
Ni watoto wagani naficha? Siwezi toa. Siwezi toa juu mimi sijui hiyo ni kitu yenye unaongea uongo.
Utamtoa. Umeficha huo mtoto ati kijana wako amefichwa, lakini hakuna.
Poa.
Hakuna. Ni mtoto mgani?
Lazima utoe huo mtoto.
Mbona unamfungia kwa nyumba?
Mimi nimefunga juu sikuwa nataka atoke nje. Hivyo tu aende asumbue mama yake.
Kwa nini hutaki atoke nje na si wako?
Mama yake kuna ile kazi yenye anafanya.
Ha, unasema jirani ni yule.
Wewe toa mtoto wenyewe.
Jirani ni huyu.
Na hakuna mtu.
Ako mama yake yuko.
Hey, jamani.
Ako ndio huyu ako.
Hodi.
Kuna ile kazi yenye anafanya.
Mambo. Huyo mtoto wako kule ni wako? Eh?
Si ndio huyo? Na saa hii naambiwa tunagonganisha jirani.
Ngoja, nauliza yule mtoto wako amefungiwa pale ni wako? Oh, ni wako?
Na saa hii naambiwa nagonganisha. Nani anaongea ukweli na nani anaongea uongo?
Mtoto utatoa.
Nani anaongea ukweli na nani anaongea uongo?
Umeficha mtoto ati ndio kijana wako atolewe.
Mimi sijui huyo kijana mwenye unaniambia.
Utoe mtoto.
Na hata huyu jirani namwambianga, kijana wangu tangu miaka 3 sijaimuona.
Mtoto utatoa.
Hata yeye tangu akae hapa hajaiona huyo kijana wangu. Ananiulizaga kwani huyu kijana wako alienda wapi? Namwambia mimi sijui mahali
Sasa niulize
Okay.
alienda.
Ngoja.
serikali, kama mama ya mtoto amekuja kuwaambia, amekuja kuripoti, kwani ni uongo kweli?
Lakini huyu hata hajamaliza miezi 2. Huyu hata hajamaliza miezi 2 hapa, na ndio huyu anakuja kuleta kisirani hapa akitugonganisha.
Hakuna kugonganishwa.
Kwani hii ni kuchapanisho?
Mimi sijui ni nini anataka kutugonganisha.
Mimi nini? Unajua mnaniweka kwa dilemma. Sielewi who is talking the truth.
Mi muulize, si yeye ndiye anaonekana anajua.
Nakuuliza wewe ni serikali. Kama mama mtoto amekuja kuripoti, mbona mimi ikuwa tunadanganyana na mama mtoto amekuja kuripoti?
Vile kulienda Nancy mama mtoto, mama Maya mwenye sikiza, alikuja akatufikia.
Alikuwa hapa.
Akatupatia story vile kulienda, akatuambia alikuwa na bwana na huu ndiye bwana ya baba ya ni Jeff. Kijana wako anaitwa Jeff.
Ni je.
Jeff, si unajua Jeff mtoto wake. Akatuambia walikuwa na mtoto na mtoto aliachwa wapi? Kwa mamake. Nancy akienda Qatar miaka 3, unaona? Miaka 2 akasema alikuwa na communicate na mtoto. For one good year hajakuwa akicommunicate na mtoto, hata hamuoni.
Lakini mimi niliuliza jambo mzuri na jambo ya maana hapa. Niliuliza huyo Nancy, wakati ulikuja kwangu na pesa nikampea hiyo pesa. Mumesairudisha miguu hapa kwangu? Hapana. Ukienda hiyo Katalo uliniambia? Hapana. Mbona? Si munaona mlikuwa na siri na tangu wakati ulitoka hapa ukaenda hadi saa hii hata nikipiga simu hata ya huyo kijana wangu hanichukuliangi simu. Alafu utoke hiyo Qatar ukuje uniambie ati unataka mtoto wako. Mtoto wako nikutolee wapi? Mimi nasikianga ulizaa. Ulizaa na ukaenda. Sijaiona hata huyo mtoto, hata siwezi kukuambia sura ya mtoto ni gani. Alafu huyu jirani hajamaliza miezi 2 hapa, yeye ndiye anataka kuonyeshana anajua
Nani
Huu mama ni
sana.
anaongea ukweli?
muongo. Huu mama ni muongo.
Anataka
Kwa nini
Wewe umekaa hapa for how long?
kuongea vizuri sana.
Nancy? Kwa nini Nancy alikwambia aliacha huyu mtoto akienda ng'ambo, alimwacha kwa jirani?
Ako na miezi 2.
Na ni ukweli tulikuwa tunamuona.
Majirani wataongea.
Tulikuwa tunamuona.
Majirani wenye wamemaliza mwaka ama miaka 2 hapa wanaweza ongea. Tuone ni nani anaongea uongo, ni nani anaongea ukweli.
Nimekaa hapa miezi 6.
Na mimi nimesema hakuna.
Nimekaa hapa miezi 6.
Ako na miezi 2.
Miezi huyu ni muongo.
Hata nikikutolea risiti za nyumba, ako na miezi 2.
Huyu mama ni muongo kabisa. Niko na miezi 6 hapa.
Hata hapa kwa ploti
Huyu ni muongo.
Sasa nani anaongea ukweli?
hapumzikangi. Yeye ndiye anajua.
Mimi ndio naongea ukweli. Kwa kuwa Nancy venye alikwambia ni ukweli, akienda ng'ambo aliacha mtoto kwake, ni ukweli tulikuwa tunamuona kwake. Tulikuwa tunamuona huko.
Hakuna.
Mbona una cook story?
Mimi sijui.
Why you cooking stories, mama nani, mama Jeff?
Hapana, mimi
Nini unapika
Anadanganyana,
hakuna kitu napika.
story?
hataki mfuatilie hii mambo mkiwa kama serikali.
Na hakuna kitu mimi nimesema hata tukienda na tuite mpaka majirani. Hata muniambie saa hii niwapigie simu wenye hawako, tupatane huko, tutaenda. Tuone nani anaongea ukweli na nani anaongea uongo.
Na nikuoneshana ameua huo mtoto.
So saa hii anamwambia nimefungia mtoto wa wenyewe kwa nyumba.
Amemuua sababu ukiona hataki ufikia amemuua.
Mbona umemfungia?
Mimi sijamfungia.
Because umefunga nikiona.
Umefunga nikiona, lakini siku anataka mtoto atoke nje. Njoo wako na msichana wangu na umeona ile kazi wenye wanafanya. Nimekupeleka kwa nyumba, hakuna kitu kingine yenye umeona.
Wewe mama ni muongo. Wewe mama ni muongo.
Ni sawa.
Mbona ufungie mtoto?
Wewe ni muongo kabisa.
Mimi mwenyewe because nimewitness, nimeona umerudisha mlango ukafunga.
Mimi sijafunga na nimekufungulia na nikakuitinesia. Uende kwa nyumba uangalie. Uone ni mtoto wa huyu jirani ama ni mtoto wa nani.
Wewe mama ni muongo.
Kwa nyumba kuna watoto wawili, msichana wangu.
Kwani umeua huo mtoto ama ako wapi?
Mimi sijui, wewe ndio unajua.
Umeua mtoto. Umeua mtoto.
Mimi sijui hiyo maneno na kuua.
Mimi nimeomba serikali ifuatilie mambo ya mtoto mpaka ijulikane ukweli.
Ifuatilie.
I want to understand this one thing, eh? Na munipate vizuri, eh? Kuna kitu I'm trying to understand who is talking the truth. Mbona tupatia hivi, unaona kelele hata hatuelewani.
Mimi najua naongea ukweli na ukweli na umaga na huyu jirani sijui ni vinyo gani yako nayo saidi yangu.
Mimi ndio naongea ukweli na nakwambia utaficha tena.
Hauongei ukweli.
Okay, ukweli ni
Ndahakikisha huo mtoto umemtoa.
Nakwambia hauongei vizuri.
gani? Ukweli ni gani?
Ukweli ni mimi juu naongea ile kitu yenye iko. Jeff ndio huyo.
Tena anasema nimeficha mtoto. Mtoto mwenye hata majirani hamjui. Pia mimi simjui. Nani anaongea?
Mtoto ako na tunajua mtoto wako.
Uliua mtoto.
Ni kama amemuua.
Mimi sijui kitu kama hiyo. Nimeua mtoto mgani?
Umemuua.
Nimemuua mtoto mgani?
Umeua mtoto na mtoto utamtoa, utamtoa.
Mtoto mgani? Ani akikuja atasema ati nimeua.
Umeua mtoto, utamtoa.
Enda mtafute kijana mkuje ndio mjue venye mtoto wako.
Mimi
Mbona unatafuta fitina?
Mimi sijui.
mtoto asikutafute.
Nini fitina?
Fitina gani? Ni fitina gani? Mimi hakuna kitu yenye nafanya.
Tunataka mtoto, mtoto utamtoa, utamtoa.
Mtoto mgani? Mtoto mgani? Na wewe jirani, siku hizi
Ah, hapana.
Hapana, msianze kupigana.
ni nini? Ni nini?
Mimi mpaka niongee ukweli.
Msianze
Kwa nini
Ni nini?
kupigana.
Tunaulizana nini?
umezoea kuni mtoto?
Achilianeni
Hapana.
Naulizana mtoto nini?
tafadhali.
Nakwambia mtoto
Nini mtoto mgani?
Achilianeni.
utatoa, mtoto utamtoa.
Achilieni.
Hapana, huyu mama
Acha.
Utamtoa mtoto.
amenizoea sana.
Hapana, wachilia.
Hapana.
Amenizoea. Sasa aende.
Mtoto
Ani ndio huyo.
Wachilieni, wachilieni. Hapana.
Ameniletea polisi.
atoa
Ndio
Hapana.
mtoto.
huyo.
Tulieni, tulieni.
Ndio huyo. Ndio huyo.
Tulieni. Ni nini? Tulieni bana. What is this?
Sasa nimemfanya nini huyu?
Ni nini bana? Ni nini mnaulizana?
Nimemfanya nini? Mimi sijamgonga, hata sijamguza.
Nini mnaulizana?
Si unaona maybe ako na pressure zake.
We, ni nini tena?
Mimi sijamguza, hata sijamguza mimi. Si umeona sijamguza mimi?
We, ni nini tena mnafanyana? Eh? What is wrong with you?
Sijamguza?
Ni nini?
Hey.
Oya.
We, mimi sijakuguza.
Mama Jeff. Mama Jeff, ni nini ina happen hapa?
Ah, mimi sijamguza, hata sijamgonga.
Ni nini inaendelea hapa?
Sijamgonga mimi, sijamguza.
Mnaulizana nini?
Hey, mimi
Si mtuambie tu we, Mama Jeff.
we
Eh? Si mtusaidie, hebu kaa hapa, hebu muangalie ni nini ina happen?
mimi na sijamguza hata sijamgonga mimi.
Eh? Ni nini ina happen? Mama Jeff. Mama Jeff.
Sijamguza.
Mama Jeff.
Eh.
Eh? Mama Jeff.
Sijamguza mimi, hata sijamgonga.
Ni nini ina happen? Eh? Security, hebu kujeni. Joe. Director, ni nini ime happen hapa?
We, mimi hata sijamgonga.
Eh? Anakuwa na shida yote.
Ni kama akawa na shida ya pressure.
Eh?
Hiyo ndio imemfanya hivyo.
Ni nini sasa? Ni story na ficha ama ni kujifanya anajifanya?
Sasa si unaona hataki kutoa mtoto. Sasa ameanguka asema ati ni pressure. Na ni mtoto anafikiria tu.
Eh? Hebu just kujeni, kujeni, kujeni hapa mnisaidie. Kujeni tu. Hebu kujeni mnisaidie hapa.
Lakini si umeona mimi sijamguza.
Hebu kujeni mnisaidie. Njoo.
Sijamguza.
Kujeni mnisaidie.